Wa illa, na kama si hivyo, akhadha biqauli thiqatin, yani na ikiwa sio hivyo manake hana elimu ya kujua kibla. Akhadha biqauli thiqatin, atachukua kauli ya mtu ambaye alikuwa ni thiqa, yukhbiru an ilmi, yeye anatoa habari kuhusiana na elimu ya kujua kwamba kibla wapi kilipo. Sio kwamba afuate tu, la, bado hajamruhusu afuate, bali achukue elimu kutoka kwa mtu ambaye anafanya nini, anajua habari. Bali hata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliongozwa wakati alipotaka kuelekea wapi? Kuelekea Madina. Sisi tumefahamu sababu ya hakujui. Kwa hiyo amechukua elimu kutoka kwa mtu ambaye mwenye ujuzi wa kujua njia za kuelekea wapi Madina. Ndio yule dalili. Soma katika vitabu vya sira, wakampa wanyama wao dalili. Dalili maana yake mjulishaji wa njia atakayewaongoza. Na wakati huo sasa kuna mabonde, malima makubwa, mabonde, malima makubwa. Hakuna njia tambarare iliyojengwa kwa barabara kama sasa hivi, labda kutoka Maka kuelekea Madina. Yaani ukate vichochoro, upandishe milima, ushuke milima, upandishe milima, ufanye. Sasa kulikuwa kuna wataalamu maalum, kuna wajuzi maalum wenye kujua hizo njia mpaka wakakufikisha sehemu. Kwa wewe mwenyewe tu ufiki. Kwa Mtume sallallahu alayhi akajulishwa. Na Uislamu unasema shifaa wal as-sual, dawa ya ugonjwa ni nini? Kuuliza, kwa maana upate mtu akujulishe. Sio kusema nitaonekana mjinga mimi hapa. La, hakuna cha ujinga. Ila baadhi ya kati kuna pahala inakuwa kuuliza inaweza ikaleta mtihani kidogo. Sasa ikiwa kama kiongozi unatakana kwamba uonyeshe ule uongozi wako kwamba usiulize kwanza. Kivipi? Baada ya adhana isha biidhnillah. Naam. Baadhi ya kati inawezekana ikawa wewe ni kiongozi na mnaelekea sehemu kwa pengine hujui. Sasa lakini ushai kuzipita hizo sehemu, basi kwanza fanya juhudi hali ya juu mpaka fanya nini ushindwe. Na mara nyingi sana katika sehemu za Mina, kwa wale mahujaji, sehemu za Mina, kwa mfano mwezi 10 mmetoka Mina, mmekuja zenu wapi? Mmekuja zenu Maka kuja kufanya tawafu na kufanya sai pamoja na kunyoa. Simefahamu? Mwezi 10. Sasa msharembea jamarati kule, haya matendo unaruhusika kuyachelewesha, lakini kwa ula zaidi kuyafanya katika mwezi 10. Jambo la kutufu, kufanya sai ya mwezi 10 na kunyoa. Sasa ushamaliza, unatafuta sasa njia ya kurudi wapi? Kurudi zako Mina, kwa sababu unatakana ukalale Mina, usilale hotelini, labda ulale Maka. Sasa ushafika Mina, yani kama labda umechukua gari ushaachwa Mina, na Mina ni kubwa sana, na hujui kwamba position yako ni ipi, kwa sababu unaachwa mbali kidogo, unaonyeshwa tu Mina hiyo hapo, unashuka mwenyewe. Sasa unaanza kutafuta zoni yako. Sasa kwa mfano ndo wakati huo una watu unawaongoza, usije ukasema du, hapa tuliposhusha sipajui tena, si itakuwaje? Na huko nyuma yako kuna viongozi, na maana hata viongozi unaweza ukatia kuna unaongoza hawa unaongoza, unaweza ukatia nini pressure, si umefahamu? Unaweza ukatia pressure. Vipi yani ndio tushafika? Kufika hatujafika, lakini twendeni. Yaani unakwenda nao, mbona hatufiki? Bado, sababu hii Mina kubwa. Kuna siku tulizunguka mpaka tukajajiona katika mahema ya wa Nigeria, tena imetiwa kwenye uzio wale jamaa, kwa sababu watundu sana wale. Kwa hiyo imetiwa katika uzio, maanake wale jamaa vitendo vyao ni vibaya sana. Ukienda Saudia ukiuliza Nigeria usije kusema naam, kataa sasa, sababu wale bana ni watu ambao tabia zao wanazijua wao wenyewe, sababu washafanya vitu vingi vya ajabu ajabu. Inawezekana Mwarabu akasema mimi napenda Nigeria, amwambia mimi sio Nigeria bana. Sababu nimeshawahi kuliona tukio moja Nigeria, tena mwanamke kampiga kikumbo askari chini. Simefahamu? Tushaona Nigeria pemewekwa uzio, basi waona wanawake wanapanda wanachupa ukuta. Sasa huyo mwanamume sijui utamplasi vipi yani? Kwa huyo tu ndo mwanamke.
Sasa ule wako wewe ukawa Nigeria kisha umeregea regea, utakiona cha mtema kuni. Allahu musta'an. Tabia zao za susuwavu kidogo wale. Naam, asema wa illa akhadha biqawli thiqa, na kama si hivyo atachukua kauli ya mtu ambaye alikuwa thiqa, mkweli tena madhubuti, yukhbiru an ilmi, ambaye anatoa habari kuhusiana na elimu. Fa in faqada, basi ikiwa atakosa kuchukua kauli ya mtu huyo, wa amkana alijtihadu, na ikawezekana yeye kujitahidi, haruma taqlid, itakuwa ni haramu kufanya nini? Kufanya taklidi, kufuata. Simefahamu. Na ndio maana tunahimizana katika jambo la kusoma vile vile, kwa sababu jambo la taklidi ni kwa mtu ambaye alikuwa ile masala hayajui. Simefahamu, hajui masala ya dini. Lakini mtu unatakana usome mpaka ufikie pahala kwamba sasa una elimu. Umefahamu, katika masala haya mimi simfuati fulani na fulani, awe atakavyokuwa. Sijui umeelewa? Na hii ndio dini, na dini ndio iko hivyo. Haitakikani kwamba kufanya taklidi kwa mtu. Sasa wengi katika miji yetu wana taklidi, na ni jambo baya sana. Sema kwamba watu fulani wamesema kadha. Sasa watu fulani wamesema kadha, masala ya dini yakoje? Huu ndio msimamo wa watu fulani. La, dini haiko hivyo. Kwa hiyo taklidi ni kitu ambacho kilichokuwa kimesemwa vibaya. Imam al-Wadi ameulizwa swali moja pamoja na wanachuoni wengine. Aliulizwa swali moja kuhusiana na jerh ya al-Imam Rabi, Sheikh Rabi, na taadili yake. Akaambia watu wa sunna hawana taklidi na yeyote yule. Na inawezekana wewe ukamwona huyu hafai, lakini mwingine akamwona anafaa, kama katika masala ya hadithi. Sijui umefahamu. Sasa tunahimizana katika jambo la kusoma. Unajua miji yetu ni miji ambayo ilikuwa ina msiba mkubwa sana katika upande wa elimu. Na ndio maana ukakuta kwamba mtu akiogolea maji ya kaa tu anampigia kofi kwamba jua kuogolea. Sijui unafahamika. Maji ya kaa mnayajua? Yaani yale maji madogo madogo yale kajitupa pale, hodari, hodari. Sasa maji ya kaa watu kula mpigia vistima. Watu kula mpigia vistima, wanapiga mbizi, wanafanya hivi, mara mtu kajiachia hivi anaelea katika maji makubwa makubwa. Sasa hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitwa taasub. Sisi tumefahamu. Sasa tusomeni. Wallahi ukisoma utajua sasa kwamba usahihi katika masala haya ni haya. Na hili ni jambo ambalo lilikuwa la sawa. Soma, akesha vile vile nunua zana za vitabu. Pamoja na kwamba sasa hivi unasema kwamba mimi bado sijafikia, lakini nunua vitabu, soma. Na huku unajenga ile maktaba yako. Baadaye utafikia pahala utakuwa ni alimu mkubwa. Kisha pia utatoka na kauli yako, utatoka na msimamo katika masala fulani. Na watu wasiwe na taklidi katika masala ya dini, kwa sababu dini kama dini inajitoshelezesha. Na ndio maana ukakuta ukaambiwa kwamba kuna madhehebu manne. Si kwa maana ya madhehebu yamekuja tu. Kuna alimamu Abu Hanifa, kuna alimamu Maliki, kuna alimamu Shafi, kuna alimamu Ahmad ibn Hanbali na madhehebu mengine yapo. Maana yake nini? Maana yake kwamba mtazamo ambao aliona alimamu Abu Hanifa umetofautiana na mtazamo aliona nani? Alimamu Shafi, alimamu Malik, kwa sababu kila mmoja amefanya nini? Amefanya jitihada na kufanya istinbat ya hadithi, na kuna pahala akakosoana. Na hivyo ndio dini ambavyo inavyotakana iende, sio kwa maana wamesema watu fulani basi na sisi samena watu. Amesema katika misingi ipi? Simefahamu? Amesema katika misingi ipi? Kwa ile aliyosema aliko sawa. Hivyo ndio elimu inavyotakana kwamba wewe ikuongoze. Kwa ile aliyosema aliko sawa, huyu amekosea. Hata ikiwa ni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini katika hili itakuwa amekosea, kwa sababu wewe inakuongoza nini? Inakuongoza misingi ya elimu. Umeelewa? Na ndio maana al-Imamu Shafi kwa yeye amekwenda katika msimamo kwamba baada ya swala, yani katika swala alfajiri kuna kunuti, anachuoni wakamrejesha akasema kwamba msimamo wake hauko sawa. Kwa sababu vipi? Kwa sababu umekhalifu nini? Umekhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lakini je, al-Imamu Shafi Ndiyo aambiwe kwamba ametoka katika daira ya ahli sunna wal jamaa? La, hapaambiwi hivyo. Sijui umeelewa? Hapaambiwi hivyo kabisa kwamba ametoka katika daira ya ahli sunna wal jamaa. Lakini katika hili anaambiwa kwamba hili amekosea, na ndiyo usahihi wa masala ulivyo, na ndiyo dini ilivyo. Sasa ikiwa sasa kuna taklidi, kuna taasubi, ina maana wewe unaiviza dini, bali wewe unatakana uwe ni mlinzi wa dini, sio mlinzi wa mtu. Sijui unaeleweka? Yake haya tukizungumza wengine hawaelewi. Yaani wewe unatakana uwe mlinzi wa dini, dini ya Allah, uwe mlinzi wa kuilinda ile dini isichafuliwe. Hata kama atakuja baba yako ataichafua dini, basi wewe unatakana uwe mlinzi wa dini ili baba yako asiichafue dini. Hata kama atakuja mwalimu wako akataka kuichafua dini, basi wewe unatakana uwe mlinzi wa dini. Hata kama nitakuja mimi nyewe ndio mnanisikiliza nasomesha, lakini nikatamka kitu au nikafanya kitu kilichokuwa kiko kinyume, basi nyinyi mnatakana muwe walinzi wa dini, murejeshe katika nini? Katika dini. Sijui umefahamu? Yaani isiwe kwamba sisi tunakuwa walinzi wa watu. Na mtu akirejeshwa anatakana arudi katika usawa, kwa sababu tayari ndio dini inavyotaka. Haya, kwa hiyo anasema wa amkana al-ijtihadu, na ikamkinika kufanya ijtihadi, haruma taqlid, itakuwa ni haramu kufanya taklid. Na wako baadhi ya watu walikuwa wakimsema vibaya al-Imam al-Wadi'i Sheikh Muqbil, sema tashihi za Sheikh Albani si zipo, kusahisha hadithi, kudhoofisha hadithi zipo. Sasa Sheikh Muqbil yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani? La, masala hayako hivyo. Amesoma Sheikh Muqbil mpaka akafikia ile marhala ya ijtihad, kujitahidi. Kwa hiyo na ile elimu akawa ameimiliki ya tashihi na tadhaif. Kwa hiyo na yeye akaja na hukumu akasahihisha hadithi na akadhoofisha hadithi, na kuna pahala anatofautiana na Sheikh Al-Albani. Sasa wewe sio ukasema lakini huyu Albani, masala ya dini ndivyo. Simefahamu? Bali wewe kama huna malaka, kama umetosheka kuchukua na tashihi Albani sawa, au umetosheka na kuchukua tashihi ya al-Imam al-Wadi sawa, au ya Ahmad Shakir sawa, kwa sababu hujawa na ile malaka ya kuangalia, kufungua vitabu ukajua kwa nini akaisaisha huyu hadithi, huyu akaihasanisha na huyu akaidhoofisha. Hujawa na uwezo huo, basi kuchukua kauli ya mmoja katika hao uko sahihi kabisa. Lakini ukishakuwa na malaka, hutakikani wewe uburuzwe, kwa sababu elimu vile vile itakuja kuwa dhidi yako. Na ndio maana Sheikh Muqbil akasema ametukhalifu katika msingi huu nani? Al-Wasabi. Al-Wasabi ni katika wanachuoni wakubwa, Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi, Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi Al-Abdali rahimahullahu ta'ala, katika wanachuoni wakubwa katika miji ya Yemen, ashafariki. Ametukhalifu katika hili kivipi? Uwezo wa kupekua hadithi anao, lakini yeye amefupilizika na kuchukua tashihi za Sheikh Al-Albani au za wanachuoni wengine kwamba hadithi amesahisha mtu fulani ambao wako, yani kwamba na yeye ana uwezo wa kufanya jambo lile. Sijui umefahamu? Sasa tusomeni, someni sana, someni sana. Tusijenge misimamo tukasema kwamba shekhe fulani kasema au shekhe fulani kasema au mtu fulani kasema. Wakati ule ambao una malaka unatakana kwamba ulifuata ile ikiwa kwamba liko katika misingi iliyokuwa ya sawa. Lakini ukishakusoma na ukafahamu misingi ya elimu, basi inatakana kwamba wewe fuata elimu inavyokuongoza, ndio utasalimika na kila fitna na kila maafa utasalimika nayo, na utakuwa mbali na masala hayo, pamoja na kuchunga heshima za watu, pamoja na kuchunga heshima za watu. Asema fa in tahayyara, na ikiwa kwamba mtu atatahayuri, atababaika, lam yuqallid fil adhhar, hakawa yani hakufuata kumfuata yeyote katika kauli ambayo ilikuwa iko zaidi, wasalla kaifa kana, na akaswali katika namna ambavyo alivyokuwa yupo, wayaqdhi, na atakuja kulipa. Sema Wa amkana, anasema fa illam, anasema fa in tahayyara, ikiwa kwamba atababaika, lam yuqallid, ikawa hakufuata yoyote yule. Anasema fil adhhar, maana katika kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi ndio somo hivyo ibara. Wasalla, na ataswali, kaifa kana, namna atakavyokuwa, wayaqdhi, na atakuja kulipa. Sijui umefahamu. Lakini haya ni masala, haya ni nini? Haya ni masala, kwa maana atakuja kulipa katika masala ya baadhi ya ahlul ilm. Lakini ikiwa kwamba amebabaika akisha hakumfuata yoyote, lakini mbabaifu au mbabaikaji mara nyingi hutumia jitihada, kweli si kweli? Yaani kwamba wewe unakitafuta kibla wapi kilipo, sijui umeelewa? Lakini ukababaika ukasema itakuwa huku, basi ukajitahidi wewe ukaswali hali ya kuwa kwamba umebabaika, ukujua kibla kipo wapi. Wako baadhi ya wanachuoni wasema utakuja kuilipa hii swala, na wako baadhi ya wanachuoni wasema hutokuja kuilipa hii swala, na kauli yenye nguvu ilipi hiyo swala. Na ilitokezea wakati wa maswahaba walikwenda sehemu kiwingu kikawaingia, akesha kila mmoja akaswali peke yake peke yake, akesha akaeka alama kwamba huku nilikoswali mimi ndio nimeelekea kibla, na mwingine akaona yeye kibla huku, mwingine akaona kibla huku, sijui umefahamu? Yaani zikatofautiana rai zao wapi kibla, kila mmoja akatumia jitihada yake. Sijui umefahamu? Wewe umetumia jitihada na wewe umetumia jitihada. Sasa jitihada yako haitengui jitihada mwenzako, kwa sababu wewe huna dalili na mwenzako hana dalili, yaani hana elimu na wewe huna elimu katika jambo lile. Ndio kuna kaida inasema alijtihad la yunqadhu bil ijtihadi, yaani jitihada haitenguliwi kwa jitihada. Umeelewa? Ijtihadi la yunqadhu bil ijtihadi, jitihada haitenguliwi kwa jitihada. Labda kuna mwanachuoni amejitahidi katika masala fulani, akisha kuna mwanachuoni mwingine amejitahidi katika masala mengine. Sasa huyu akamfuata mwanachuoni huyu katika masala haya, na huyu akamfuata mwanachuoni huyu katika masala haya. Sio hawao kuambie tufuateni sisi, nyinyi mnakwenda siko huko, tengueni mambo, huo msimamo huo. La, sio sawa. Au hawao akaambia huku, nyinyi mnakokwenda siko, tufuateni sisi, tengueni msimamo huo. La, sio sahihi. Bali panatakana katika hawa na hawa waangaliwe nani ambaye alikuwa anazunguka pamoja na dalili, kwa sababu kuna kaida inasema nahnu naduru ma'al adilla haithu darat, sisi tunazunguka na dalili vile ambavyo itakavyozunguka. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa wamechukua jitihada mwanachuoni huyu na hawa ambao walikuwa wamechukua jitihada mwanachuoni huyu, yani yupi ambaye alikuwa amefungamana na dalili katika ile jitihada yake, ndio ambayo unatakana ufanye nini, mfuate. Sasa tukirudi katika ya masala, huyu amejitahidi na huyu amejitahidi na yule amejitahidi kukitafuta kibla, sijui umefahamu? Sasa mmoja amejitahidi, mimi naona kama kwa jitihada yangu mimi kibla huko, lakini ndani ya moyo wako sasa ukasema mimi jitihada hii sikubaliana nayo. Wewe umeona hivyo, basi mimi nimeona huku. Mbona tuletea kauli ngeni yani? Mimi nimeona huku. Basi swali huko ulikoona, ataswali yeye sababu ndo nini yake. Labda iwe hawa watu wote wanaongozwa na kiongozi mmoja, maana yake wametoka safari, kiongozi wao yupo. Sijui umefahamu? Ikiwa kwamba kuna kiongozi anaongoza, kauli yake ndio inatakana isikilizwe. Kiongozi anasema mimi naona kwamba tuelekee huko, sababu huku ndio itakuwa kibla. Sasa watu wataswali kwa kauli ya nani? Ya kiongozi, kwa sababu tayari jitihada ishapita. Lakini kiongozi akisema ingieni motoni, msiingie. Hakuna utiifu wa kumtii kiongozi katika maasi. Sasa maswahaba aliswali kila mmoja alielekea sehemu yake kwa ile jitihada yake. Huyu kielekea huku, akesha akaweka alama sapapu, yani kuonyesha kwamba mimi niliposwali usiku jana ilipokuwa kimeingia kile kiwingu, niliswali hali ya kuwa nimeelekea huku, akaekelea alama pale. Wakalala usiku kaingia, wakalala. Walipoamka wakaona zile alama zao zote zimeelekea sehemu iliyokuwa sio ya kibla. Sijui umefahamu? Wameelekea sehemu iliyokuwa sio ya kibla. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kulielezea jambo hilo. Akamwambia Rasulullah, tumeswali sisi lakini kila mmoja ameswali peke yake na tumeelekea upande uliokuwa sio ya kibla.
Akamwambia swala yenu imekwisha kutoshelezesha. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba huyu mtu ataswali kisha baadaye atakuja kulipa, kwa kauli hii inatenguka. Sijui umefahamu? Kwa hiyo maana yake swala yao haitofanya nini? Hawatoilipa, kwa sababu huyu mtu amefanya nini? Ametumia jitihada katika kufanya nini? Katika kule kutafuta kibla. Anasema wajibu tajdidi al-ijtihad, na ni wajibu kufanya tajdidi al-ijtihad, maana kufanya upya ile jitihada, likulli salatin, kwa ajili ya kila swala, tahdhuru, ambayo itakayohudhuria, ala sahihi, juu kauli ambayo iko sahihi. Kama mfano alfajiri ulifanya jitihada, hakukuwa kuna mtu ambaye anaishi katika maeneo yale akakujulisha kwamba kibla kiko huku, wewe ukaswali ukaelekea huku, lakini ukaenda ukazunguka zunguka, baadaye ukaona alfajiri imeswali huku, lakini sasa hivi yakini yangu inaniambia kibla ni huku. Kwa hiyo ukaswali adhuhuri, kibla yakome huku. Ndio hayo masala anayozungumza hapa. Wa man ajaza an al-ijtihad, na yote ambaye atakayeshindwa kujitahidi, wa taallumi al-adilla, na kujifundisha zile dalili, kaama, kama mtu ambaye alikuwa kipofu. Yani huyu ni mtu ambaye alikuwa nani? Alikuwa kipofu. Qallada thiqatan arifan, atamfuata mtu ambaye alikuwa thiqa tena arifan, mwenye kumtambua, mwenye kutambua, mtambuzi, yani mwenye elimu, atamfuata huyo. Anasema wa in qadara, ikiwa kwamba ataweza kufanya hivyo, maana yake ikiwa ataweza kufanya hivyo, maana yake atafuata hivyo. Na ikiwa hakuweza atafanyaje? Ina maana ikiwa hakuweza ataswali namna ambavyo anavyoweza. Sijui umefahamu? Yaani nani kipofu, temu ya swala ishaingia na hakuna mtu ambaye wa kumwelekeza kibla, basi ataswali katika namna ambayo atakoweza. Sasa yumo ndani ya swala, wewe umekuja ukamuona huyu kibla amekipa mgongo, takana umuongoze, mwambie kwamba kibla sio huko, subiri nikuelekeze kibla, unamgeuze hivi, na hali ya kuwa yumo ndani ya swala. Inafaa kufanya hivyo kwa sababu unaitengeneza nini swala yake. Sasa je, ikiwa kwamba kashaswali rakaa mbili, zimebakia mbili, ndo aanze mwanzo? La, ataendelea. Sijui umefahamu? Ataendelea kwa sababu yakini yake ilikuwa hivyo. Lakini baadhi ya akwali zinasema la, atatengua ile swala yake na ataanza upya, baadhi ya kauli. Sijui umefahamu? Lakini ataendelea kwa sababu gani? Kwa sababu hayo pia yametokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobadilishiwa kibla, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, yani kwamba ilipokushuka hii aya, al-aya iliposhuka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea wapi? Alielekea Baitul Maqdis, lakini hamu yake aelekee wapi? Aelekee Al-Kaaba. Kwa hiyo akaamrishwa yeye aelekee Al-Kaaba. Sasa katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba mmoja katika waloswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akenda sehemu akakuta watu wanaswali, akamwambia jamani nyie wamo ndani ya swala, jamani nyie, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha kubadilishiwa kibla. Wao wameelekea wapi? Wameelekea Jerusalem, Palestina, Baitul Maqdis, wameelekea huko. Walivyoambiwa wamo ndani ya swala, basi imamu akageuka kutafuta Al-Kaaba, na maamuma na wao akageuka wakawa nyuma imamu kutafuta nini? Al-Kaaba. Na swala haikuanzwa upya, umeelewa? Bali swala iliendelezwa. Kwa hiyo na huyu naye sio kwamba swala ianze upya, bali swala ataiendeleza. Na asema fal asahu wujubu taallumi, kauli ambayo kwa sahihi ni wajibu kujifundisha. Fayahrumu taqlid, na ni haramu kufuata. Taqlid katika sheria ya Uislamu hasa inasemwa vibaya, kufuatafuata tu, yaani jambo ambalo lilokuwa linasemwa vibaya, kwa maana watu wanatakana wafanye nini? Ni wajibu kusoma, kisha baada ya kusoma wao wafuate kwa mujibu wa ile elimu. Tumefahamu?
Kisha akasema wa man salla bil ijtihad, na yeyote ambaye atakayeswali kwa kujitahidi, fatayaqana al khata'a, akapata yakini ya kubainikiwa na kosa, qadha fil adhhar, basi katika kauli ambayo ilikuwa yenye nguvu au ilikuwa iko wazi zaidi, atalipa nini? Atalipa hiyo swala. Hii kauli hii ndio kauli kama ile ambayo tulishakueleza ya maswahaba ambao wameswali hali ya kuwa wameelekea sio kibla. Sijui umefahamu? Kauli ya madhhab anasema atafanya nini? Atalipa, kwa sababu ashaswali yeye, lakini akaja kubainikiwa kwamba huku nilikoelekea sio kibla. Umeelewa? Basi atafanya nini? Atakuja kuilipa, anasema. Lakini kauli iko sahihi, hatoilipa kwa sababu tayari ametumia nini? Ametumia jitihada. Baadhi ya wakati unaweza ukaenda katika miji au katika nyumba za watu hapa hapa Zanzibar, wala usitoke nje ya Zanzibar, lakini kutokana na ile mizunguko ya ile location ya ile sehemu ilivyo imegeuka geuka, wewe akili yako ikakupa kibla ni huku, yani ukajengea kama ndo huku huku yani, kumbe kibla pale kishageuka zamani yani, kwa ile mizunguko yani. Mwera tu hapo, kiingia ndani Mwera hapo. Tuliwahi kwenda sisi siku moja, tukawa tunaswali wenyewe swala za sunna zile, tumekaribishwa kwenye nyumba kwa dada yake Abu Mary yani. Tukawa tunaswali swali pale. Sasa sisi akili yetu inatuambia kibla ni huku, kumbe ikawa kibla kinyume na kule. Sisi tumefahamu, ikawa sehemu nyingine kabisa. Yule mwenyeji baada ya vipi? Sababu katuko ndo tumeelekea pale na nini? Huko sio kibla bana. Kibla sio huko kabisa, kibla ni huku. Sisi tumefahamu? Yaani kibla sisi tumekipa mgongo kabisa. Sasa hiyo Mwera tu, sio kwamba labda umeenda mbali, sema kwamba labda umeenda nchi za mbali, ni Mwera tu hapo, lakini umeingia ndani hivi Mwera. Kibla kishabadilika. Sisi tumefahamu. Sasa uzuri kwamba waulize wale watu wa sehemu ile. Sasa je, ile swala irejewe? La, swala haitorejewa, itabakia vile vile. Anasema falau tayaqanahu fiha, lau kwamba atayakinisha. Tustahimilini kidogo tumalize. Falau tayaqanahu, lau kwamba atayakinisha fiha, ndani yake, wajaba istinafuha, basi ni wajibu kuanza upya. Kuanza upya. Yaani ikiwa kwamba atayakinisha kwamba kibla ni huku, ni wajibu kwamba kuanza upya. Hii ni kauli. Lakini ikiwa tayari kisha swali swala ile hatoirejea tena, nafahamu, ataendelea na pirika zake. Simeelewa kauli ambayo yenye nguvu. Lakini kauli ya baadhi ya wanachuoni anasema kwamba atarejea tena upya ile swala kwa sababu ameswali hali ya kuwa ameelekea sehemu iliyokuwa sio kibla. Wa in taghayyara ijtihaduhu umila bithani, ikiwa itabadilika ile jitihada yake itafanywa kazi jitihada ya pili. Sababu jitihada ya pili ndio ambayo itakayokuwa ina nguvu kuliko jitihada ya mwanzo. Sababu jitihada ya mwanzo inakuwa shafeli. Nimefahamu? Jitihada ya mwanzo inakuwa shafeli. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, jitihada ya mwanzo haijafeli ikiwa kwamba kashaitumikia jitihada ya mwanzo, amekisha kuswali. Ndio ile kaida aljitihadu la yunqadhu bil ijtihad, jitihada itenguliwi kwa jitihada. Sijui umefahamu? Tayari washaswali kwa jitihada hawa. Kwa hiyo jitihada ya pili imekuja kwamba kibla sio huku, si naona kibla huku, lakini hawashaswali, walikwisha kuswali waondoke. Sijui umefahamu? Sasa jitihada ya pili wao ndo watafanya, wataswali kwa jitihada ya pili, lakini wale walikwisha kuswali watakuwa washatekeleza hilo. Wala qadaa, wala hakuna kulipa. Hata lau salla arba rakaat, hata kama ataswali rakaa nne, li arba jihad, kwa pande nne. Yani yeye hana uhakika, lakini anajitahidi sema mimi sasa sijui sasa kibla kiko wapi katika huu mzunguko wangu wa pande nne. Akaanza Allahu Akbar, kaelekea huko, rakaa kwanza kaimalizia huko. Alipokuja juu sasa akaelekea huko, Allahu Akbar, akaelekea huko pande ya nne. Akisha rakaa ngapi anaswalia, alikuwa kaelekea huko ya pili. Alipomaliza rakaa tatu akaelekea huko, si umefahamu? Rakaa ya nne akaelekea huko, si umefahamu? Umeelewa? Yaani yeye jitihada yake imekwenda hivyo, akaona mimi naamini japo rakaa moja hapa nimeelekea kibla. Na kuna watu watumia akili zao, yani katika akili ya upande huo, pamoja kwamba akili hiyo haitakikani, lakini ndio mmoja mtu akili yake imemhukumu hivyo tu, kama yule tulomueleza yule Tena sio kwamba iko mbali huyo, yani kwa maeneo haya ya msikiti yani, si kwa maana labda katika watu wa msikiti, lakini maeneo haya ya msikiti, kwamba yeye alikuwa akitia udhu, anatia udhu minne mitano, sijui umefahamu, anatia udhu minne mitano. Anaulizwa kule nyumbani, mbona unatia udhu minne mitano? Maana yake kwamba mimi natia udhu hii minne, hii udhu minne hii ya akiba. Kwa hiyo akiingia katika swala ya Allah Akbar, akiona kwamba ametoka na upepo, anajua udhu wake wa kwanza umeteguka, imebakia minne. Allahu musta'an. Akitenguka tena anajua udhu wa pili ushatenguka, imebakia mitatu. Akitenguka tena anajua kwamba udhu mitatu ishatenguka, imebakia miwili. Sijui umeona hiyo akili yake aliyotumia ujamaa. Sasa si jambo la sawa, si jambo la sawa kabisa. Hakuna sample ya hivyo. Lau kwamba ingelikuwa hivyo, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam angelifanyia wepesi umati wake. Sababu njia hiyo nyepesi, hakuna haja tamu udhu mitano, mitatu tushatosha. Ingelikuwa kwamba ndo kuna hivyo, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam angefanyia wepesi kwamba jamani, nyetieni udhu mara tatu. Yani tia udhu mara kwanza, mara ya pili, mara tatu. Ili kukitenguka basi utakuwa umebakiwa na udhu miwili. Sijui umeelewa? Lakini hakuna jambo hilo. Anasema lau kwamba ataswali raka nne kwa pande nne bil ijtihadi, kwa jitihada, fala qadaa, hakuna kulipa mtu huyo. Hapo itakuwa faslu yetu imemalizika. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuendelea katika babu sifati sala. Na huu mlango huu, hii milango hii, hii milango yote, kwanza mlango huu na milango itakayokuja mbeleni kidogo hapo, yote hii ukisoma kitabu cha babu majaa, yani yule mtunzi sijui kitu gani kilichompelekea sijaandike jina lake, Allahu alam. Kama ria labda amejiepusha na ria, hatujui, Allahu alam. Lakini si katika njia au si katika utaratibu wa mtu kuandika kitabu akisha sijaandike jina lake. Sasa baadhi ya wakati watu wanawezekana ile jahal, ule ujinga ukawasukuma katika upande huo, akaona amestakiria bora niandike tu, akaandika. Sijui umefahamu. Au baadhi ya wakati ameogopa kufanywa radi, kwa sababu kile kitabu ni mukhtasar ya hii baadhi ya milango hii, baadhi ya milango ya kitabu hichi cha Minhaj at-Talibin. Nimefahamu? Yaani ukisoma kwa yakini kile kitabu, akisha kuja kusoma baadhi ya milango hii, kwa sababu yeye alichochukua pale, ukiacha ule mlango wa mwanzo ule unazungumzia fadhila za wanachuoni na kutafuta elimu. Umefahamu? Itibaa ile ilmi wa fadhila ulamai. Umefahamu? Yaani mlango ule, ukiacha mlango ule na ukiacha mlango wa arkanul Islam, akisha inafuata ile milango mingine yote, ile milango mingine yote mpaka mwisho wake. Yaani ni mukhtasar ya hii milango ambayo tunafanya nini? Tunaisoma. Umeelewa? Kwa hiyo hii babu sifati sala. Kwa hiyo ile swala iliyoelezwa mule ni mukhtasar hii babu sifati sala. Umeelewa? Sasa unajua hivyo kwa kusoma vitabu. Unajua hivyo kwa kufanya nini? Kwa kusoma vitabu. Ndio maana kwamba tunahimizana watu wasome, akesha baadaye kwamba wawe na zana za vitabu, kwa sababu unapokuwa na zana za vitabu ndio unapata kujua hata mtunzi anapoandika kitabu unajua kwamba da, kumbe huyu mtunzi haya maneno haya yakafanya kama ya kwake, lakini si ya kwake, haya ameyachukua katika Aqida Tahawiyya mathalan. Kama mfano al-Imamu Al-Wasabi Muhammad ibn Abi al-Wahhab Al-Wasabi Al-Abdali alipoandika Al-Qawl Mufid fi Adillati Tauhid, kuna sehemu, kuna maneno utasema haya ameyasema yeye, kumbe hakuyasema yeye, ni maneno ya Imamu Tahawi ameyachukua akayafanya kwamba ndio kwake, kwa sababu yeye anaitakidi vile ambavyo alivyosema Imamu Tahawi, ameyachukua kama alivyojiingiza la kwake, lakini ukiyasoma unaona kama ni yeye amesema. Sijui umefahamu. Lakini unajuaje? Unajua kwamba kwa kurejea vile vitabu na kuvisoma vitabu. Kwa hiyo unapokuwa wewe unajishughulisha na elimu, unaitumikia elimu na unaifanyia kazi elimu, utamjua nani mkweli na nani muongo pale ambapo atakapoingia katika nyanja za kielimu. Tufikeni hapo kwa leo. Kija inshallah biidhnillah tabaraka taala tutakuja kuendelea katika mlango huo. Wallahu a'lam.